Habari yako, naitwa Dr. Damaki, mmiliki wa Song'wa Traditional Clinic, kituo cha tiba asilia kinachotibu kwa kutumia mimea asili isiyokuwa na kemikali ya aina yoyote. Kumekuwa na malalamiko ya watu wengi kushindwa kupata watoto na wengine wamefika hatua ya kuachika kwenye ndoa zao, lakini kuna watu wengine wameonekana kudhihaikiwa au kudhalilishwa kwa sababu tu ya kutokupata mtoto. Labda jambo moja unatakiwa kufahamu kwamba swala la mtoto ni swala ambalo linahitaji mke na mume, si jambo la mwanamke peke yake, si jambo la mwanaume peke yake. Mwanaume anaweza ashindwa kuzalisha, kumpa mimba mwanamke kwa sababu ya mbegu zake ziko dhaifu, lakini pia mwanaume anaweza kushindwa kumpa mimba mwanamke kwa sababu ya uwezo wake wa tendo la ndoa, yaani nguvu zake za kiume ni dhaifu, kwa hiyo anakuwa hawezi kumpa mimba mwanamke. Sasa pale unajikuta kwamba wazazi au watu wanaozunguka eneo jamii wanampa lawama mwanamke kwa nini habebi mimba. Wanasahau pia kwamba sababu ya mwanamke kubeba mimba pia ni mwanaume. Kwa hiyo mwanaume, kama una changamoto ya mbegu zako dhaifu, au wewe unakuta wanasema kwamba unakuja kwa kubipu. Kama unakuja kwa kubipu, yawezekana siku zako ndio bipu ni siku ambazo sio za hatari. Siku ambazo za hatari huna uwezo wa kufanya kitu chochote, mama atapataje mimba? Kwa hiyo yawezekana kama baba una changamoto ya mbegu zako za kiume, utumie dawa yetu. Tunao dawa ya Muyumba ambayo inaimarisha mbegu za kiume na kutibu ugonjwa wa mshipa ngiri uweze kutungisha mimba. Lakini kama baba mama una changamoto ya kubeba mimba, yawezekana yamkini una ugonjwa wa chango. Ugonjwa wa chango ni ugonjwa ambao unaharibu hormone imbalance, lakini unafanya yai kutopevuka kwa wakati na kupelekea siku zako za hedhi kupishana pishana na wakati mwingine kushindwa kubeba mimba. Kwa hiyo kama una changamoto hiyo mama, tukushauri utumie dawa yetu ya Mpesi. Dawa yetu ya Mpesi ni dawa ambayo inaweza kutibu ugonjwa wa chango ambao hata huwezi kutibiwa kwenye hospitali za kizungu. Sana sana ukiona tumbo linakuuma na kuambia kunywa labda dawa fulani ya tumbo au hivi au kwenye period siku zako za hedhi tumbo linakuuma sana, maziwa yanajaa, unasikia vichomi vichomi au unasikia kiuno kinakaza. Kwa hiyo ukienda unasema basi tumia dawa hii. Au wakati mwingine chango limekupelekea siku zako za hedhi hauzipati, unaanza kushauriwa kunywa dawa za family plan au dawa fulani ambazo zinakupelekea kwamba uweze kuona siku zako, lakini mara nyingi utaona zile siku lakini hazitoendelea kwa sababu haujasolve lile tatizo. Kwa hiyo kama una changamoto ya chango, tumia dawa ya Mpesi. Lakini kuna watu wengi wamekuwa wakiwish, wakitamani kubeba mimba ya watoto mapacha, na ndio changamoto kubwa. Changamoto hii ndio iliyopelekea uwezo wa Song'wa Traditional kwa ajili ya kuangalia ni nini ambacho kinaweza kusaidia mwanamke akabeba mimba ya mapacha. Mimba ya mapacha inapatikana mara nyingi kwa njia kuu tatu. Njia ya kwanza ni historia ya familia. Kama baba mama mna historia ya kupata mapacha, inaweza ikatokea bahati mmoja akabeba mimba ya mapacha. Lakini hii ni bahati kwa sababu si lazima mwenye familia ya historia ya mapacha wakabeba wote mapacha. Lakini njia ya pili ambayo inaweza kubeba mapacha ni ya kisayansi, kiteknoloji, kwa maana ya kupandikiza. Ukienda hospitali kule ambayo ni gharama kubwa, unaweza ukapandikiza na ukapata mapacha. Hii ni lazima inatokea, lakini ina gharama kubwa. Lakini njia nyingine ya tatu ambayo ni Song'wa pekee, kituo cha tiba asilia kwa Tanzania na imani sehemu kubwa duniani hakuna wenye uwezo wa dawa hiyo, ni Song'wa pekee. Labda mwingine aanze kesho leo kwa kusema naye anayo, lakini sisi tunao dawa yetu inaitwa Mbasa. Dawa hii ya Mbasa ni dawa ambayo inampa sifa mwanamke kupevusha mayai mawili kwa wakati mmoja, na mayai haya mawili yakishapevushwa yanahitaji mwanaume sasa ayarutubishe mbegu zake. Yakisharutubishwa, maana yake mama huyu, mwanamke huyu anabeba mimba ya mapacha. Kwa hiyo sasa yawezekana pengine umekaa kwa muda mrefu umeachika kwenye ndoa, au yawezekana umekaa muda mrefu, una miaka mingi ukuolewa mama. Sasa leo umepata mwanaume wako aidha wa uzeeni, wa ukubwani huko, una miaka 35 au una miaka hapa 40. Sasa unatamani, tunajua mwanamke akishafika miaka 40, zile nguzo zake za kushika kizazi huwa zinakuwa wiki, zinalegea. Kwa hiyo mimba ikiingia inaweza kaa miezi miwili mitatu ikatoka. Tunao dawa ambayo itaweza kuimarisha zile nguzo zako za kizazi mwanamke, na utaweza kubeba mimba na mimba ikatulia na haiwezi katoka. Yamkini hata kama yawezekana wewe Hata kama una miaka 45, 50, kuna watu wameshapa dawa wakiwa na miaka 55, huwezi kuamini, na alikuwa ameshakata siku zake, lakini Mungu, unajua wakati wa mwanadamu unapofika, Mungu huwa anakufungulia tu njia. Kuna watu ambao wamekaa miaka karibu 30, 40, 50 hajawahi kupata mtoto. Mwisho wa siku amefika miaka 45 amepata baba wake, anamwambia basi mimi nataka nikuoe, tuishi, tulee familia. Sasa tupate hata katoto kamoja basi. Sasa wakaja watu wenye umri wa namna hiyo, tunawapa dawa, siku zao tunatengeneza zile homoni zao zina react. Zina react, au wanatumia dawa ambazo zinaimarisha zile kizazi chake kinakuwa strong. Maana yake kwamba akibeba mimba au anachukua dawa ya mapacha, akizaa watoto wake wawili mara moja wa kuunganisha ile familia. Unakuta baba ana hela zake nyingi, lakini mama sasa ufanyeje sasa? Huna hata mtoto, baba ana mali, lakini inawezekana pengine baba alikuwa na watoto wengine kule. Hapo wewe mama ndio umeenda kuolewa pale, una na kitoto kimoja cha kukulinda kwenye ile familia. Sasa kwa nini ukate tamaa? Tumia dawa yetu ya Mbasa ambayo itakupa mapacha, au utumie dawa yetu ya Mpesi ambayo hii Mpesi itaweza kukupa uwezo wa kubeba mimba. Kwa hiyo tukushauri, kama ni wewe umekuwa changamoto na tatizo na umekuwa ukitamani kubeba watoto mapacha, basi uweze kutembea kwenye kituo chetu cha Song'wa Traditional Clinic ambapo tupo sehemu karibu yote ya Tanzania. Mkoani Kilimanjaro tunapatikana Moshi, maeneo ya Kibosho Road, ambapo ndio makao makuu ya taasisi hii. Lakini pia tunapatikana Dar es Salaam, Mbezi Mwisho, karibu na stendi ya Magufuli, kwa nyuma kidogo na roundabout ya Goba ilipokuwa stendi ya daladala zamani. Ukifika hapo kutupigia unapokelewa, sio mbali sana. Lakini pia tuko Arusha, maeneo ya Ola City, karibu na kituo cha Masista. Lakini pia tuko Dodoma mjini na Morogoro mjini. Lakini pia tunapatikana maeneo ya Shinyanga, maeneo ya Kahama pale ama mjini pale, utapata huduma zetu. Kwa Mwanza tunapatikana Buzuruga, karibu na shule ya msingi. Ukifika shule ya msingi tupigia simu, tuko kituo chetu tuko pale pale jirani. Lakini inawezekana huko mkoa Simiyu tunapatikana Maswa na Nanibii maarufu kwa Mama Alphonse. Lakini tunapatikana Dodoma, tunapatikana maeneo ya Mbezi, maeneo ya Mbeya pale Nzovwe. Lakini tunapatikana sehemu mbalimbali ya Tanzania, nje ya Tanzania tuko Zambia na tuko DRC Congo na tuko Botswana. Lakini pia unaweza kutembea kwenye mitandao ya kijamii, Facebook utaandika Song'wa Traditional, YouTube utaandika Damaki TV, lakini Instagram utaandika Song'wa Traditional, website utaandika www.damakiherbalclinic.com. Afya yako jukumu letu.